Sana Emmanuel Mwakapotela kwa taarifa hiyo. Nimemwona hapo kiongozi huyo ambaye ni msimamizi wa kituo cha Dar es Salaam Lamek Nyambaya akizungumzia maendeleo si kwenye mpira tu wa wanaume, hata wanawake pia. Tunahitaji kupata maendeleo ya mchezo wa soka na michezo mingine. Klabu ya soka ya Stand United imepigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na wachezaji wake kuvaa jezi zenye namba tofauti na zile zilizosajiliwa. Wachezaji hao walivaa namba tofauti kwenye mechi namba 40 dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba iliyofanyika Oktoba 1 mwaka huu katika uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga.
Afisa habari wa Shirikisho la Soka la Tanzania TFF Alfred Lucas amesema kuwa Stand United ilikiuka kanuni ya 60 kifungu cha 11 ligi kuu inayoelekeza kuwa kila mchezaji atatumia namba ya kudumu ya jezi iliyosajiliwa na klabu yake wakati wa maombi ya usajili. Sambamba na hilo pia Alfred ameitaja pia klabu ya soka ya Simba imepigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na timu yake kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi katika mechi dhidi ya Mbao FC iliyofanyika Septemba 21 mwaka huu uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Amesema kitendo hicho cha Simba ni ukiukaji wa kanuni ya 14 kifungu kidogo cha 14 ya ligi kuu na adhabu yao ni kwa mujibu wa kanuni ya 14 kifungu cha 49 ya ligi kuu nchini Tanzania.
Klabu ya Stand United imepigwa kwa upande wake imepigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na wachezaji wake kuvaa jezi zenye namba tofauti na zile zilizosajiliwa. Wachezaji hao walivaa namba tofauti kwenye mechi namba 40 dhidi ya Simba iliyofanyika Oktoba mosi mwaka huu kwenye uwanja wa Kambarage mjini Shinyanga. Stendi ilikiuka kanuni ya 60 ya ligi kuu. Kwa upande wa Simba nayo imepigwa faini ya shilingi 500,000 kutokana na timu yake kuingia uwanjani kwa kutumia mlango usio rasmi katika mechi dhidi ya iliyofanyika Septemba 21 mwaka huu kwenye uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza.
Khalid Famau, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana kwa taarifa hiyo.